Mtume wameacha dini. Maswali ya kuwauliza watu wa bid'a ni mengi, ila tu waulize hii maulidi ni dini au si dini? Basi tusali kwa watakwambia ni dini. Dalili yake kwa kama ni dini, tupe aya yasema maulidi ni dini au hadithi, au maulidi ni taa au si taa, ni kumtii Allah au ni kumwasi? Atasemaje? Akisema maulidi ni taa, utamuuliza taa hii Mtume ameifahamu au haijui? Kuna taa ambayo Mtume haijui, anaijua. Akisema Mtume anaijua, tutamwambia swali, tupe dalili aliifanya wapi au aliifikisha wapi. Na akisema Mtume sallallahu haijui kwamba ni taa haijui, anakuwa mtume kwamba ni jahili, ndio? Na kumtukana kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mjinga ni uzindiki, uzindiki wa wazi. Akisema ni taa Mtume aliijua, haya tumuuliza aliijua, aliifikisha hiyo kwa umati wake au hajaifikisha hiyo taa? Akisema aliifikisha, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tupe dalili aliifikisha wapi, kitabu gani, hadithi ipi inayoifikisha maulidi. Akisema alijua ni taa na hakuifikisha, kwa muuliza swali lingine. Kwa hivyo sasa wewe wamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameficha risala, alipewa risala na Allah akaificha. Mtu wa bid'a hana hoja yoyote wala hana dalili. Akisema ni maasi yatosha, si ndio? Atuendelee na yeye. Sasa inafaa kufanya maasi? Haifai, sio? Haya, ikiwa ni taa, swali la kwanza unamuuliza, hiyo taa Mtume ameijua au hakuijua? Akisema ameijua, ameijua taa hiyo, muulize kwa hiyo kama aliijua hiyo taa, aliifikisha hajaifikisha? Aliifikisha wapi? Kitabu gani kaifikisha? Aya hizi yasema hivyo, hadithi yasema hivyo. Aya akikwambia kwamba Mtume hakuifikisha, aliijua ni taa hakuifikisha, maana anamtuhumu Mtume alifikishiwa haki na Allah hakuifikisha duniani. Uzindiki. Na Allah anasema, anamwambia Mtume, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Hapa kwa hivyo na hakufikisha ujumbe, hii itakuwa ni taa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana hakuna hoja hata moja ambayo wako nayo watu wa maulidi, hoja iliyokuwa salama hata moja. Maulidi imejengeka juu ya rai mbovu, kama alivyosema huyo ra'yun kasib wa dhannu athim, dhana ambazo zinasababisha kupata madhambi, maana kudhania mabaya na kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hili. Wa ila maulidi haina asli katika sheria yetu.